Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo tupo na hitmaker wa ngoma ya Ra Ra kwa jinsi ambavyo imeandikwa, lakini kwa jinsi mimi ninavyojua inatakiwa iwe la la. So niko na IBRAH mwenyewe atatuambia alikuwa na maana gani kuandika ra ra badala ya la la. IBRAH, vipi?
Fresh na kwaje bro?
Shwari kama kaa.
Mimi namshukuru Mungu.
Unyama.
Unyama sana.
Bana, hongera kwanza. Yani nimeona kichupa fulani hivi ambacho kimekamilika kila sehemu. Cha kwanza mimi nachotaka kujua kwanza, location mlifanyia wapi?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na wewe ambaye unanitazama, so big up sana kwako. Video tumefanya hapa hapa Tanzania. Nadhani tulianza Zanzibar then tukaja kushuti Kisarawe. Yeah.
Sawa, IBRAH, ile ngoma title yake imeandikwa Rara. Sawa, lakini maudhui ambayo tunaona unaimba mule unamaanisha mwanamke alale. Yani alale asinzie. Kwa nini imekuwa Rara badala so lala?
Mimi nimeimba Rara nikimaanisha jina la mwanamke. Yaani namwambia Rara.
Unanipiga.
Yes, of course nimwambia Rara mimi nina kitu special kwa ajili yako. Si ndio jamani? Yeah, sijaimba hivyo mimi. Mimi sijamaanisha hivyo. Labda unajua kila mtu anapopokea kitu. So maybe.
Kitu gani ambacho ulimaanisha ni Rara ni jina?
Yeah, ni jina la mwanamke. Yeah.
Bana IBRAH kweli.
Jamani. Yeah, of course. Yeah.
Bana, hongera, watu wengi walitamani kujua IBRAH amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Almost kama miezi 5 hivi sita, wakati tumefika tulikuwa tunaongea ulikuwa kimya, tulikuwa tunaona tu Insta story na nini. Una introduce baadhi ya nyimbo kwa na producer wako B-boy na nini, sometime na have fun mnacheza na nini. Rara ni project ambayo ilikuwepo back in the days au ni project ambayo ilikuja like a vibe, tuko studio na nini tukachora?
Rara ni project ambayo najua wana siwezi kujua. Rara ni project ambayo katika nyimbo ambazo nilichagua, kwa sababu mimi project yangu ilibidi ifuate album saizi. So katika kuangalia vizuri, kwa sababu muziki ni biashara, lazima uangalie kipindi gani naweza nikaachia nyimbo na ikawa ni aina gani na muda gani naweza nikaachia album na promotion yangu itakaaje, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua muziki wangu nataka ufike wapi, right? Katika nyimbo ambazo tulichagua kwenye album tukazitenga, tukatoa album, tukaziweka tulikoziweka kwamba hizi hapa kama zitatoka kwenye album. Yeah. Rara ilibaki, nikaona bana sasa hivi mwezi mtukufu unakuja, afu nimekaa muda mrefu. Bwana nikaachia tu akanyimbo kangu kadogo dogo aka watu wa enjoy kidogo, tukishamaliza mwezi mtukufu tutaendelea na vitu vingine.
Sawa bana, tuko tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. IBRAH amenikumbusha kidogo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, IBRAH, kwa dini yako, najua wewe ni Muislamu. Sawa, tutakuwa tunaruhusiwa kurekodi na nini au ndio tutakuwa tunafanya ibada tu kupunguza baadhi ya vitu ambavyo tumefanya kwenye miezi mingine?
Itabidi tujizuie kidogo, tuwe na imani, kwa sababu sisi ni watoto ambao tumelelewa katika maadili ya Kiislamu. Japokuwa tunafanya muziki kwa sababu tu ya hali ya maisha yalivyo na ni biashara muziki. So ukiwa kitu unaweza na unajiona kabisa hali yako haiko sawa, lazima ujipiganie upate pa kujisikia, maisha yaendelee. Yes. So mimi nitafunga. Yeah, nitafunga mwezi mtukufu na nitazingatia vitu ambavyo vinahitaji mwezi mtukufu. Yeah.
Kwenye management tumeshakaa tumeongea nao kwamba mwezi wa Ramadhani haitakiwi ngoma yoyote kutoka.
Ya kwangu mimi. Aya, kwangu mimi nadhani hautoweza kuiona kutoka. Hapana. Yeah, nyimbo yangu kabisa haiwezi kutoka mwezi mtukufu. Yeah.
Bana, jana watu IBRAH wamekimbizana kuhusiana na swala la views. Nimeona kwa media nyingi sana zimepost kwanza kwamba IBRAH ndo msanii pekee aliweza kuvunja rekodi zote kuliko wasanii wote Afrika. Umepata views wengi sana ndani ya muda mchache. IBRAH, ni kitu gani pale kilitokea?
Sasa kilichotokea hapo sijui wewe unauliza katika lengo ipi? Kwa sababu kilichotokea ni mafans wameenda kuview video. Sasa ukiniuliza kilichotokea unataka labda nikujibuje, yani wewe hujakiona nini unataka? Yes.
Sasa baadhi ya watu wanahisi kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika.
Au ni baadhi ya watu au ni wewe?
Baadhi ya watu,
Ni akina nani? Ni akina nani?
si watu ambao wako wapi huko.
Sasa hao ni watu ambao wanashikwa na watu fulani kwamba fanya hivi, nyinyi ndio baadhi ya watu, fanyeni hivi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ni wewe ni shahidi. Kwa sababu ukipita kwenye page yangu ni watu wengi wana miss kazi, watu wengi wanaongea tofauti. Mimi mashabiki bro mpaka wanafika Instagram wanaongea maneno ambayo hawezi yani huwezi kumwambia mtu, yani anaongea hivi, mwingine anatukana, utoi kazi bana, mimi sasa hivi sio shabiki yako, sijui na nini. Umeelewa? Kwa ni watu ambao wanasubiri kazi kwa hamu sana, na sio kama hawajui kwamba Ibraah anajua kuandika mziki mzuri, kwa sababu mimi nyimbo zangu hazifanani bro. Yes, siimbe nilichokiimba. Usiimbe imbe tu sababu umeandikiwa ukaimba imba tu. Sijui unanielewa? Inabidi uimbe mziki mtu ajue yes, mtu kakaa chini ka create kitu cha tofauti. Yeah, huyu ni msanii ambaye anahitaji kukua. Yes, huyu ni msanii ambaye anahitaji kushikwa mkono. Yeah.
Bana Ibraah, leo kuna ugawaji wa tuzo leo pale JNICC. Tunaona wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye hakuwemo kwenye category yoyote ile. We don't know why. For the first time unaona ile Paris ya wasanii na category ambazo wapo. Ukizingatia wewe ni msanii, tunaweza tukasema ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Tukizungumzia baadhi kama wasanii 10, 5, 6, huwezi kuacha kuona jina la Ibraah pale. Wewe unahisi according to your view kitu gani ambacho kimesababisha usiwepo kwenye category yoyote?
Unajua uzuri wa tunzo, kuna waandaaji wa tunzo. Yeah, kama zilivyotokaga nyingine pale nyuma, mambo ya nini ile mirabaa, yes.
Miraba.
Watu wakaona kipaji chetu kwa upande mwingine kinafanya vizuri, lakini huku labda kwenye sababu za kufanya mtu kaingia kwenye tunzo hazikuwepo labda, lakini sijajua kwa sababu wao ndo wameandaa tunzo. Kwa hiyo siwezi kumuuliza mtu eti kwa nini sijakuwepo, kwa nini kwenye hichi mimi naweza sijakuwepo, hata namna. Ya watajua wenyewe mashabiki na watu walioandaa tunzo, kwa sababu wao ndo wamejua sababu za kumweka msanii huyu, tukimweka huyu italeta nini, ina faida gani? Ya kwa sababu hawezi kufanya kitu ambacho hakina faida. Huenda kuna kitu wao wana kilenga labda. Yes.
Sa leo tutegemee kumuona Ibraah kwenye red carpet katika ugawaji wa tuzo akiwa kama ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuja kusupport harakati za serikali, harakati za Mama Samia Hassan Suluhu, harakati za walezi wake ambao BASATA, BAKITA, waandaaji wa muziki na tuzo zenyewe.
Na nadhani kama itakuwa ni sawa, kwa sababu sijapokea ratiba nyingine. Nadhani meneja ndo anajua ratiba zangu. Inawezekana nikawa na interview, inaweza ikatokea hichi bwana Ibraah anatakiwa usafiri. Na maana kama nitakuwa na muda mzuri wa kuhudhuria, nitahudhuria, lakini uongozi wangu najua lazima utakuwepo, kwa sababu ni ukizungumzia taasisi za muziki Tanzania huwezi kuitoa Konde Music Worldwide ni usiweke namba 2 bro.
Namba 1 au namba 2?
Unaweka namba 2 wewe umetumwa wewe. Oa.
Sasa ndio maana nimeanza namba 1 au namba 2.
Kwa unapozungumzia hivyo vitu lazima kidogo uge. Yaani ukizungumzia mziki tu automatically, kwa sababu Konde Gang ni kama, sijui nikwambieje, ni kama chakula ambacho kimejitosheleza. Yaani kila mziki unaotaka wewe njoo utaupata. Yes.
Saa hivi karibuni kuna baadhi ya watu tumeona wamejitoa kabisa kwenye tuzo. Yani wameannounce bwana, sisi tumejitoa kwenye tuzo according to this na this na this. Sawa, Ibraah ni msanii ambaye tangu uingie kwenye generation yako, sawa, hujawahi kukutana kitu kinachoitwa tuzo. Na for the first time umekosekana kabisa kwenye category. Kwako wewe tuzo zina maana gani kwenye muziki wako na kwenye kukuza career yako?
Kwanza kabisa yani sijui niongelee kivipi, lakini naiona kiukubwa zaidi na sikuhitaji kuongelea kwa mtu ambaye amejiondoa kwenye tunzo. Labda yeye amejiona, labda yani sijui amejionaje, labda sijui niiwekeje, lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na tunzo naichukulia kiukubwa zaidi, na hususan ni serikali yetu ndio imeamua kuweka tunzo. Yes, kwa kama wewe unaamua ujiondoe ni wewe labda, au labda yani sijui umejionaje. Asijajua. Lakini kimsingi ni kitu ambacho tulitakiwa wasanii wote kwa pamoja, wa Tanzania wote kwa pamoja tu support, kwa sababu serikali yetu imeamua kutuwekea kitu ambacho tunaweza tukajivunia sisi wasanii kwenye kitu chetu ambacho tunakipenda. So kwa upande mwingine nimeona kama ime kidogo kama imevunja nguvu kwa kiasi fulani. Lakini Yeah, nadhani ni muda wa kupambania kitu chetu kiwe kikubwa zaidi. Yeah, so inapotokea kesho huyu anasema mimi nimefanya hivi, huyu mwingine bana mimi niliona hivi, kila mtu analeta sababu kibao, alafu kutakuwa na matabaka matabaka ambayo hayana faida.
Sawa. Ibra, mi nakupa za ndani sana kwa sababu wewe ni mchizi wangu na ninakukubali. Moja kati ya sababu ya wasanii ambao wamejiondoa this time kwenye tuzo, issue inasemekana ilianzia baada ya kupokea kibunda cha mirabaha. Baadhi ya hao wasanii wakakaa wakasema Ibraah anapokeaje kibunda wakati kuna wasanii wengine? Inawezekana Ibraah anafanya poa sana, lakini kuna baadhi ya wasanii wao wanavyosema wanafanya poa sana kuliko Ibraah. Kwa nini wale wasanii wao wakose mirabaha aje apate Ibraah?
Sema wewe brother, mimi nina wasiwasi na wewe. Kwa sababu huwezi kuniambia eti za chini chini za ndani ndani huyu amezitolea wapi? Yaani kama ni kweli hao watu wamejiondoa kwa ajili yangu mimi, basi watakuwa labda hawako sawa sawa.
Nguvu Ibraah, nguvu na ukubwa.
Labda hawako sawa sawa.
Nisikize mimi, nguvu na ukubwa wako imesababisha watu wameona sisi mbona wasanii wote hawajachukua mirabaha.
Sasa hawajafanya vizuri watapewaje mirabaha kati hawajafanya vizuri? Kwa hiyo unaona walioandaa tunzo akili hawana kwani? Watu wamekaa wamefikiria, kwa sababu bro, ukisikia mtu mpaka anakabidhi mtu kwa kitu na ni serikali, sio kama mtu tu ametoka tu chochoroni kwani wao hawaoni, macho hawana?
Nakubali.
Sasa kwa nini wampe mtu ambaye hadeserve kupata hicho kitu? So inatokea tu sometime ni sometimes kuna watu wanakuaga na yani mtu anatokea tu ana hate ile kwamba yani for no reason yani. So mi siwezi kumdisi mtu na siwezi kumwambia aongee ninavyojisikia mimi ndo aniongelee. Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hasa kama ni hivyo, mbona hata kwenye tunzo hizi sijakuwepo, hata wanaenda wanaoshiriki ni watu wengine. So labda wenyewe serikali na vitu vyake ambavyo inaangalia vya kumpa mtu tunzo, vya kumwangalia mtu anafanya nini. Na lesi labda mimi nikikuuliza tu, wewe unahisi nani alifanya nyimbo ya mapenzi mwaka jana iliiti kuliko mimi nyimbo yangu yani? Wewe niambie ni nani aliiti kuliko mimi mwaka jana?
Sidhani.
Ni ndo nitajie sasa.
Sidhani.
Sasa kama udhani ndo basi nyamaza. Kwani wewe unashirikiza kusema ni uongo wakati kitu ni cha ukweli? Na kwani mnatakaje? Basi sisi tujitoe kwenye miziki huko, tusiwepo mbaki ni wasanii.
Hata najitoaje sasa kati
Yani basi labda basi yani kwamba yani sijajua, lakini ni hivyo. Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kizuri waga kinaonekanaga popote hata kama ukificha uvunguni huko. Yes.
Sawa, Ibraah, nataka labda nikwambie kitu kimoja, labda pengine wewe hukuwahi kukisikia. Ndani ya hao wasanii ambao wamejitoa kwa sababu ya mambo ya mirabaha, nakumbuka kuna interview moja waliwahi kufanya, wakasema kuna dogo mmoja yuko upande fulani, wakakutaja, anaitwa Ibraah. Yule dogo ana kipaji kikubwa sana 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 sana, lakini this time naona kama wanageuka hivi. Unahisi sababu ni nini? Mwanzoni mtu anakuja ana feel proud kukujua, ana feel proud kusikia mziki wako, ana feel proud kusikia unachokiimba, lakini ikitokea something ambayo kwake imekuwa kama haina manufaa, anakuja kudiss.
Bro, iko hivi. Hiki tunachokifanya sisi automatically ni biashara. Right? Na hakuna mtu ambaye anapenda biashara yake ionekane ya kawaida ya mwenzie iwe ni, ila mtu kitu cha mwenzie kikiwa bora anakijua kwamba hichi ni bora. Na kama ataamua kukifuatilia atakifuatilia. Kwa sababu wote tunafanya kitu kimoja na wote tunajenga kitu kimoja. So kama mtu aliongea hivyo na kaongea hivi, kwa hiyo wewe mwenyewe ni binadamu, hauna haja hata kuniuliza mimi, jiongeze tu wewe mwenyewe. Mimi mambo mengine sitaki kujibu hivi video sababu ni swali la kawaida yani.
Nakubali.
Kwani tusiulizane mambo ya Rara imetoka ina mistari mingapi, ina nini?
Nakuja.
Kwa nini?
Nakuja.
Ni nini?
Bwana.